Nchi ya Peru ina rais mwanamke kwa mara ya kwanza baada ya rais wa zamani Pedro Castillo kuondolewa madarakani saa chache baada ya kujaribu kuvunja bunge. Dina Boluarte ambaye hapo awali alikuwa makamu wa rais, aliapishwa baada ya siku ya kushangaza huko Lima Jumatano. Mapema siku hiyo Bwana Castillo alisema anaondoa bunge kisha awe na serikali ya kipekee ya dharura. Lakini wabunge walipuuza hili na katika mkutano wa dharura wakamshtaki, kisha kawekwa kizuizini na kushtakiwa kwa uasi. Ripoti katika vyombo vya habari vya ndani zinasema alikuwa akielekea katika ubalozi wa Mexico katika mji mkuu alipokamatwa. Bi Boluarte, wakili mwenye umri wa miaka 60, alisema atatawala hadi Julai mwaka 2026, wakati ambapo muda wa urais wa Bwana Castillo utakuwa umekamilika. Akizungumza baada ya kula kiapo cha kuwa rais, alitoa wito wa kufikiwa kwa mapatano ya kisiasa ili kuondokana na mzozo ambao umeikumba nchi hiyo. "Ninachoomba ni nafasi, wakati wa kuokoa nchi," alisema.